Yaani hizi mimba za ukubwani hizi jamani zinasumbua. Alafu ukizingatia ndo mtoto wa kwanza. Yaani nitateseka kweli. Kiuno, kiuno, kiuno. Kinakaza. Mwanangu unanipaekaeka yani. Baba Kijacho. Mmiliki wa password za moyo wangu. Hebu naomba niletee embe hapo. Niletee embe liko chini ya wapi? Chini ya meza hapo niliweka na kisahani changu kipo kabisa hapo. Mtoto wako anataka kijiembe saizi. Adabuke. Mdomo umechacha kabisa. Mtoto wako anataka embe. Mtoto anataka embe huyu. Yaani ananisumbua kutumboni, ananipiga mateke.
Najua ni msumbufu.
Nipe bwana, nipe basi embe.
Wewe utasema umebeba mimba wewe peke yako dunia nzima. Anasema kitu kingine.
Asante mmiliki wa password za moyo wangu. Sasa mtoto wako alikuwa anataka embe, unataka nifanyaje? Sasa mtoto wako ndo anasumbua.
Usiku kucha, asubuhi, saa hizi hivyo hivyo tu.
Sasa
Sema kingine, asema kingine.
mmiliki wa password za moyo wangu, yani hapa mimi ninavyokuambia, na hamu ya kula kweli, najisikia kula na hamu ya kula. Na hamu ya kujilimbwasa, unajua na hamu ya kujilimbwasa kitu gani? Na hamu ya kujilimbwasa vimavi vya kuku na mkojo wa asubuhi, mkojo wa asubuhi, mkojo wa mbuzi wa asubuhi yule. Nana nahitaji shombo shombo au kanichukulie supu au vijitie vimavi vya mbuzi vile kama vitatu hivi. Nataka shombo shombo yani.
Sasa katika hivyo vyote ulivyovitaja wewe unataka kipi?
Vyote hivyo nilivyovitaja.
Vote kwa pamoja unakula.
Nakula kwa pamoja. Yaani mtoto wako ndo ananisumbua, sio mimi.
Unanihangaisha, naenda naleta, alafu mwisho wa siku uli. So mara moja au unapenda mimi nizurure tu kama kichaa huko nje.
Basi kanitafutie hivyo vimavi vya kuku vilivyokauka na mkojo na mkojo. Ala, unisikilize. Naomba letee nini hapo? Ndimu, letee ndimu, nataka na ndimu. Chap chapu. Harakisha basi na mbona uletee wewe? Hujaleta tu. Kijiembe kana cha uchachu hiki. Kitanidabua.
Hiyo ndimu mbona mimi sioni umeweka wapi?
Jamani wewe kwani huko nyumbani? Kwani kuna gorofa humu?
Oh, iko wapi?
Ndimu siko humo chumbani. Mimi sitaki uniweke roho juu juu bwana. Au unataka mpaka mimba yangu itoke, unataka mimba yangu mpaka ichoropoke?
Wewe ndimu unaficha, unasema unaficha hela bwana.
Ehe.
Nimemaliza.
Sasa hapa mambo utakwenda namna hapa.
Naomba nipulizie.
Hivi unajipuliza perfume gani? Ndio ile ile au? Yaani inanikorofua roho yangu hapa kama nijifungue muda huu jamani.
Sasa perfume kanunua nani? Perfume ununue mwenyewe afu unaniambia perfume na kukorofua roho. Unaona una vitu vya ajabu ajabu.
Alafu kwa kutuma nani uvae mavazi meusi? Ngoja kwanza, kwa kutuma nani wewe uvae mavazi meusi mwanzo? Wewe kwani wewe kuna msiba hapa?
Tumemechisha baby.
Kuna mtu yuko eda?
Tumemechisha sasa unaona umevaa kitambaa cheusi.
Sipendi uvae mavazi meusi. Unanitisha. Rudi hapo, unaenda wapi?
Kuna kingine?
Nitameza pitu, nitameza pitu, sitojali mimba kama na miezi 5 na miezi 7.
Yaani mpaka sasa hivi mwenyewe nishachoka.
Nitameza pitu.
Yaani nishachoka. Sasa hiyo mimba kama unataka itoke, itoke tu, itoke.
Hivi nyie makelele mtaacha lini? Maana humu ndani hatulali, hatupumui. Nimesikia maneno yote, yani yote mliokuwa mnaongea. Kwani wawifi vipi kumtesa kakangu kiasi hicho? Mimba umebeba peke yako dunia nzima. He, tena ngoja nikusogelee karibu nikae nawe vizuri.
Hivi una maana udada yako. Sasa wewe wifi yangu tena wewe sio wifi, wewe kisokolo kunye wifi.
Mwenyewe kisokolo kunywa.
Sasa ongea na mwanamke mwenzio.
Tulia. Kaka tulia. Kaka usiondoke.
Ah, usiondoke.
Usiondoke. Usiondoke, subiri bwana yule dada yako alivyokosa adabu. Kwanza anionee huruma mimi na hali yangu. Ukizingatia mimi saizi hapa nina ujauzito. Lakini ananionea huruma. Kwanza kitu gani wewe? Kitu gani wewe wifi? Kitu gani kusimamia kucha kwenye shughuli sio alikwa? Mimi naongea na kaka yako. Basi kitulize, ulitaka basi ungeolewa wewe basi ungebebea mimba kaka yako wewe.
Wewe koma. Hey, wewe tena usinizome, sikia. Kwa mimba gani uliobeba?
Mbona unatutukana?
Kwanza mimba itakuwa sio ya kakaangu. Maana vituko unavyomfanyia ingekuwa ni mimba yake. Wewe mwanamke ungejituliza. Unapewa kila kitu. Una kazi ya kumuonesha kakaangu ona alivyokonda. Yaani usiku halali kwa sababu yako wewe. Wewe kwanza peke yako kubeba mimba dunia nzima. Wewe kaka Brown mimba itakuwa yako. Kwanza na wasiwasi mwangalia kwanza mwanamke mwenyewe alivyo.
Alafu wewe wifi, yani mimi kukaa ukweni hapa usione kama mimi mjinga. Huyu kaka yako unajua mimi nimemvumilia vitu vingi. Nimemvumilia, yaani unavyomwona hapo mpaka unavyomwona hapo.
Hizi nguo zenyewe nimemnunulia mimi, kila kitu namnunulia, kila kitu namfanyia mimi. Kwa hiyo sina mimi kisa nimekuja kukaa kwenye jumba lenu hili, ndio unaona kama vile ndio si kitu gani.
Ha?
Basi na wewe jihudumie mwenyewe.
Nisikilize bwana, niko naye na ninatamba naye, kakako niko naye na ninazaa naye. Dada mwenye ujauzito mjini hapa, sijachovuka na dalili sina.
Huyu vipi? Kaka Brani. Sikiza vizuri kaka Brani, huyu mwanamke wako usinijibu unyodo, umesikia? Nitaenda hapa nikamtia hata kifutu cha shingo nikamtoa na mimba yenyewe.
Karibu kwenye tumbo.
Sijakugusa Firauni moja, nimekugusa.
Hata kuniua jamani.
Baby, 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 baby.
Hata kutoa mimba yangu mimi.
Nini sasa?
Bado hata sijajifungua jamani, hata kuniua jamani.
Hebu sogea kwanza ukumwacha kwanza kumwangalia vile anavyojitia.
Subiri kwa dada, muone huruma.
Na kwambiaje Brani, ongea vizuri na mwanamke wako nitamtoa mimba yenyewe.
Hata kuniua jamani. Hata kutoa kijusi yangu.
Kuja kukaba mimi.
Dada nini?
Hata nakufunga.
Mbona basi basi.
Na kuwapigia polisi. Mimi sitaki jamani, hata kutoa kijusi changu. Sijapenda hata kwa twende ndani ukanimeze nikameze panado. Kisha kinaniuma.
Hiyo nguvu umetoa wapi sasa?
Sitaki kusikia chochote.
Mbona tena tuje kwa nyumbani Uswahili tena huku? Mbona nifezesha? Agiza basi kinywaji, agiza basi. Agiza unachokitaka, nyama, sijui nini, agiza.
Sitaki nyama, sitaki pombe, sitaki bia yote. Nataka maji ya bahari. Nataka ninywe maji ya bahari. Yaani mtoto wangu anataka chumvi chumvi, anywe tupate chumvi chumvi tu. Hapa hamna maji ya bahari. Na kwa nini hujanipeleka baharini?
Issue ambayo wewe unataka kuanza, tutaondoka nyumbani. Hapa pata kushinda. Pata kushinda hapa. Pata kushinda. Ushashindwa na dadangu sasa hapa hivi nimekuleta imadi ufurahi, hutaki tena kufurahi.
Dada yako tu anipendi. Yaani dada yako anipendi. Na ajua kaya tambua kaya fahamu. Yaani mwambie kabisa sio kazi milioni kuifanya laki, lakini laki kuifanya milioni ndio kazi. Yaani iko anachokitaka iko hasara abadan, hakiwezi kufanikiwa. Mimi kuachana na wewe. Anataka hata kesho mimba yangu hii ichoropoke, ichomoke kijusi changu, lakini haiwezekani na mimi ndo ninakuzalia.
Kwa kwanza wewe si umeambiwa na daktari usitumie nguvu kuongea. Unatoa wapi hiyo nguvu sasa?
Bwana mimi nguvu hiyo inatoka kwa kijusi wako. Huyu kijusi wako huyu kwanza huyu itakuwa sitaki kinywaji, nimekwambia nataka maji ya bahari.
Agiza kinywaji basi kwanza.
Kwani unielewi? Mimi nataka maji ya bahari. Alafu unajua nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja ubalango. Unajua huyu mtoto huyu, hii mimba kwanza imekukataa. Hii mimba imekukataa kabisa. Yaani haikupendi. Unajua kuna muda mwingine kama nikukamata hivi nikurukie kushingoni nikunyonye damu. Huyu mtoto sijui atakuwa na jini makata au ana jini subiani huyu. Yaani huyu mtoto atakuwa na jini kukatakata tu. Yaani muda wote anapenda shari, anapenda fujo.
Mpenzi wangu, tumetoka nyumbani ili mradi tuje hapa tukae sehemu ambayo imepoa kama hivi, tuongee kuhusiana na jinsi tutamuendo mtoto wetu, jinsi gani tutamuandalia akaunti, umeona? Tumfanyie baby shower. Shangazi yake ndio yule sasa unapigana naye kelele. Unafikiri mtoto wetu atasaidiwa na nani? Mtoto wake shangazi. Hautaki vibeseni wewe? Basi agiza hata nyama nyama za mafuta, hutaki?
Nyama mimi Masai, sitaki nyama, mbona unanilazimisha? Au mambo ya wahudumu hapa waneke sumu kwenye nyama hiyo. Sitaki na umekuwa sifi. Nataka najua nataka kuniua. Wewe na dada yako wewe mna plani moja.
Kelele hapa baa. Hapa kwa watu. Hapo mbona unajiachia kama nyumbani? Kaa vizuri basi.
Mwanangu, unaona baba yako anavyokutesa jamani, eh?
Kaa vizuri basi.
Anaungana na dada yake kukuangamiza.
Kaa vizuri basi. Kaa vizuri basi.
Mimi nitakuja kuzaa hata miezi bado haijatimia jamani.
Basi poa. Chukua basi hata nani Red Bull.
Sitaki Red Bull, sitaki Serengeti. Basi twende nyumbani, twende nyumbani. Mimi nataka twende baharini nikaone majini. Sitaki nikikaa, tutoke nyumbani, twende nyumbani.
Ah, twende nyumbani.
Sitembei kwa mguu, sitembei kwa mguu. Kwanza kutumana na ununue mzinga wa waini.
Wewe si umeambiwa ufanye mazoezi?
Ndio nifanye mazoezi mimi mandonga, mimi matumla, sifanye mazoezi. Sitaki nitafutie geza kutufanya sitembei kwa mguu.
Tumetoka
Wewe unajua nataka nitembee kwa mguu, sitembei kwa mguu. Ela umemaliza kwa kutumana ununue mzinga wa waini.
tulipotoka nyumbani tumetokaje?
Umetoka nyumbani na hela si shilingi 50,000, 50,000 yote umenunua mzinga wa waini. Na mimi sitembei kwa mguu. Yaani hapa la kodi bajaji au kodi taxi, kama una hela ya taxi niletee mkokoteni, nipate hata mkokoteni. Mimi siendi nyumbani.
Kama nyumbani tulikuja na bajaji, kutoka nyumbani tumefika hapa na bajaji au gari. Sasa tutasubiria hiyo gari.
Yaani wewe unachotaka tu mtoto wangu akitoka kutuponi akomae miguu, atembee tembee kitu gani mtoto apate shida jamani?
Tutembee kidogo. Ah, basi. Mbona nizalilisha basi miguu chini?
Yaani mtoto wangu
Weka basi miguu chini jamani.
na nikishamzaa mtoto, nikishamzaa
Kwani unazalia Tanzania?
nitamtafutia baba. Haiwezekani wewe unashinda kujali mimba yako.
Wewe uone wenzako huko. Wakina Diamond kila siku wameshika mshika Tifa, anajali. Kwa hiyo unashinda kumjali kijacho chako, kwanza iko tumboni.
Sasa ningekuwa usikujali ningekuleta hapa. Ningekuleta hapa.
Na sitaki uvae mavazi yako kama Tupac. Sitaki ukija uvae suti.
Sasa sinapoa.
Nataka wewe uvae suti kama Mwijaku. Sawa?
Utaki nipoe?
Tutoke, upoe upoe nini? Tutoke. Usinishike. Mimba imekukataa.
Twende basi.
Twende. Wewe wifi wewe. Mbona umekaa kizembezembe hapo? Jamani, nyonga zina kazi. Mbona unakaa kizembezembe hujasikia maagizo ya kaka yako?
Sasa maagizo ya kakaangu na kukaa kwangu mimi hapa kunahusiana nini? Yaani kizembezembe vipi taka kubebe kichwani au?
Mimi hapa mama Kijacho, hebu wewe angalia hali yangu wewe zai. Kakako kakwambia mimi kila ninachokihitaji unifanyie kutokana na hali yangu wewe mama Kijacho. Yaani nikijisikia kula unipikie, nikitaka embe upande juu ya mti ukachume hapo embe. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa mtoto wangu anataka asafishwe. Yaani nataka unisafishe kucha zangu hizi, unisafishe kucha zangu, unioshe na miguu. Chukua kibeseni hapo ndani unioshe miguu. Yaani nataka miguu yangu iwe misafi kama niko spa. Yaani kama anafanyaga vile Haji Manara na Zailisa, unioshe miguu yangu mama Kijacho.
Yaani mimi ni kuosha sijui mikono, ni kuosha miguu yako kwenye magaga mpaka kwenye unyao uliokomaa kwa kijijini kwenu huko, mifunzo imekukula huko. Mije kushika miguu yako nioshe. Wewe umerogwa au? Ha, tena unikome. Unikome. Hapa naona wewe kinachofuata nataka nipige simu mjomba wako yule. Kama atakuja na ukoo wenu, kama mdogo wako, kama shangazi yako mimi sijui. Tuje tuweke hapa kikao. Maana naona ataka kunizoea zoea vibaya sana wewe.
Yaani hapo kwenye kumpigia mjomba wangu hapo ndio umegusa penyewe. Na hivi nilikuwa sijamwona muda mrefu mjomba wangu. Mjomba wangu mwenyewe ananipenda, ananishika kwenye matatizo. Mpigie, mpigie mjomba wangu aje kusikia hapa. Wewe unaninyanyasa kisa unaamini kuja kukaa kweni hapa.
Mjomba. Mjomba, taarifa zako nimezisikia. Nipo kijijini kule mjomba kule nasikia. Pungasese anasumbua watu kisa mimba yake tu. Mjomba, hiyo mimba ni mimba, si nisemaje mjomba, unachanganya akili. Mimba anabeba dunia nzima kwani eh? Dunia nzima huyu dada amezaliwa, wewe umezaliwa, mama yako alikuwaje? Eh? Tabu kama hizo alikuwa hampi wanawake, mume wake alikuwa hampi tabu. Na kushangaa mjomba wangu, shida nini mjomba? Shida mimba au?
Yaani hizo pwapwampwa, hizo tantalila, yaani kama redio ya mbao umefungiwa tarumbeta mjomba. Mjomba umechonjwa mdomo. Mbona mjomba unabwatuka bwatuka hivyo kama umelishwa usembe? Yaani unabwatuka bwatuka kama mlevi aliochanganya pombe mjomba. Hujui hata kilichotokea. Mjomba mimi ungenisikiliza hata. Umesikiliza tu alokuambia wewe wifi yangu. Mjomba mimi nateseka. Mimi tangu nishike ujauzito mjomba napitia shida hapa. Huyu mwanamke ananinyanyasa mjomba. Kisa nipo anapaka hapa kwenye nyumba yao. Yaani mjomba ungejua mimi bora hata mama jamani huko mjomba.
Mjomba. Kwanza mjomba, Pungasese leo umenivunjia heshima. Cha kwanza. Umenivunjia heshima mpaka miwani nimeona ni mizito. Nimeona mizito. Mimi ni redio. Mimi ni redio nakuuliza. Ndio nimeamini sasa kwa wewe kupata mimba wewe ni tabu kwetu sisi. Mimi ningoja mjomba wangu kapata mimba. Nitaitwa babu. Babu, babu miwani, babu. Sasa yeye mimba yako ni tabu sana, najuta kwa nini kuzaliwa mtoto wa kike.
Mjomba unaniumiza masikio, unamuumiza mtoto wangu, unamuumiza mtoto wangu mjomba. Kaza mjomba ni unanuka mdomo.
Dada.
Changamoto mjomba unanuka.
Sasa dada, mbona utakuharibu tena? Tumekuja mjini hapa. Hata kuna chingo ya kule. Anepa mimi sitoki. Anepa kokote wewe mimi hapa sitoki. Anepa ndo nimefika. Yaani mimi hapa nimekwambia hapa mimi siondoki.
Unasemaje uondoke
Yaani mimi tena nirudi tena kule jijini kule miogo. Ah, kwa kule hapa mimi sitoki.
Mjomba Nuru, mimi mwenyewe nilikuwa nimefika hapa.
Eh.
Nimefika hapa nikajua mjomba wangu kapata mtoto. Mtoto nikajua atakuwa mwanaume kama mimi hapa, gentleman. Atakuwa anatembea hivi.
Kwanza mimi nilivyo,
Mjomba,
Anatembea hivi.
mimi nitafua maneti, mimi nitafua.
mjomba, mjomba, naomba niongee mjomba wangu. Umeshasikia mambo yenu tu mliongea.
Eh.
Mimi mjomba sijakuita hapa kwenye kikao. Mje tu mmehamia, maana sielewi nasikia tu atuondoke atuondoke.
Ah,
Swala ni nyinyi, mumchukue huyu muondoke naye, hiyo mimba yake akazalia huko, machungwa ya kwenu hapa atulete mtoto tu.
nimemfuata mjomba wangu. Ah ah. Si
Mjomba.
Kule wanaloga, kule tukienda na kingoa atamloga huyu mjomba.
nakusikiza mjomba. Subiri ya mjomba wangu Nuru. Ongea mjomba.
Yaani nilikuwa nasubiri nikwatue, nilikuwa nasubiri nikoroge wifi yangu. Ikikao naona kinataka kuharibika hapa. Sasa nataka tupigane.
Usipigane.
Nataka nipigane naye.
Ukifa sasa.
Inuka tupigane.
Ulana ndani na mimba. Wewe unataka kubwa tu mjomba. Wewe
Mama hicho kichoanguka nimeona mimi tu hapa.
Mama yangu. Ama matambara haya. Ba jamani, jamani dhambi.
Eti anaangalia na yeye.
Jamani mimba yangu imeharibika.
Jamani tumeibika mjomba, tumeibika.
Jamani mimba yangu bwana.
Kakaangu mimi ngoja ninyanyuke nipate kuongea vizuri maana ilo furushi.
Tumeibika leo, katuaibisha dada.
Kwa hiyo naomba kakaangu nisikilize. Mimi nilijua tu huyu mimba hana kwa sababu vituko alivyokuwa anavifanya kunywa mjamzito anifanyia vituko kama hivi. Yaani toka nimeanza kuona wajawazito, sijai kuona mjamzito mwenye maajabu kama huyu.
Mjomba.
Mambo ya kufanya mimi nilijua tu ana mimba. Anakuendesha bure, anakupelekesha bure, anakula tu hela zako.
Mpe nauli huyu arudi Nachingwea, mpe nauli.
Angalia vizuri.
Na hichi ndio maana uliniambia kwamba
Alafu hii hapa nguo yangu ilikuwa ndani naitafuta siioni.
Na mimi kwanza mimi mwenyewe siwezi kuzaa na mwana wanaume asiyejielewa.
Kumbe liliiba likaweka tumboni. Lo.
Yaani kaka mwenyewe kapooza kanye sipo yenye chungu. Mimi mwenyewe nikiona hata nikazae na mamba au nikazae na kenge, lakini sio wewe.
Wewe unalaana kazi hata na babako mzazi.
Mjomba nisaidie nauli ndugu zangu na chinguya mjomba.
Tuondoke mjomba bwana. Tanga wapi mjomba nauli?
Bwana ondokeni.
Baraga.
Tokeni, ondokeni mjomba.
Mjomba. Pungasese. Punga.